Ndoto kubwa ya mtu anayepambana dhidi ya umaskini ni kufikia levo bora ya maisha yake. Vivyo hivyo, mtu mwenye kalama ya uimbaji wa nyimbo za Injili humwomba Mungu usiku na mchana ili afikie viwango vikubwa kihuduma. Tuachane na hayo, leo nakuletea historia ya mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania, maarufu kwa jina la Christopher Mwahangila. Huyu anatuonyesha mapito na magumu aliyopitia katika kuinua huduma yake ya uimbaji. Naam, mimi naitwa Amos Wilson na hii ni Imara TV.
Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili, wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa mbinguni, na ijulikane kuwa.
Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Kwanza hongera sana kwa kazi ya Mungu.
Ninashukuru sana kwa hii neema.
Watu wengi tumekuja kufahamu katika albamu yako ya Mungu ni Mungu tu. Hebu tuambie labda mbali na ile albamu umekuwa mwimbaji wa muda mrefu kiasi gani? Labda huduma hiyo umeanza mwaka gani?
Kwanza mimi nilianza huduma ya uimbaji, naweza nikasema nimekulia kwenye mazingira ya kanisa. Mimi ni moja kati ya wale vijana ambao wanaitwa church boy, kwamba nimezaliwa kanisani, nimekulia kanisani, mamangu na babangu ni watu wa kanisani. Kwa hiyo sijawahi kuwa na maisha ya mtaani kwamba mimi ni mpagani au ni mtoto wa mtaani. Kwa hiyo tumekulia kanisani. So nilikuwa ninaimba tangu mwanzo. Nilikuwa naimba tangu mwanzo, maisha yangu yote naweza nikasema nimekuwa muziki, lakini kuanza kuimba rasmi kama mwimbaji sasa binafsi ilikuwa ni mwaka 2005. Nakumbuka nilianzia mkoani Mbeya. Nikafanya baadhi ya nyimbo nikiwa Mbeya, na albamu yangu ya kwanza ilitoka 2007. Ilikuwa inaitwa Yesu Tawala. Na albamu yangu ya tatu ikatoka 2012 ikiwa inaitwa Nalindwa na Nguvu za Mungu. Hatimaye baadaye nikatoa Mungu ni Mungu tu na Mungu hawezi kukusahau na zingine nyingi ambazo zinakuja hapa mbele.
Asante sana mtumishi, na ni mengi sana ambayo umeyapitia kwa kipindi chote hicho, lakini unaweza kutuambia labda ni ipi changamoto kubwa sana ambayo umeipitia katika huduma yako ambayo unaona kabisa hutoweza kuisahau katika safari yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili?
Changamoto zipo na huwezi ukazikwepa. Wakati ninaanza kabisa nilikutana na changamoto kwanza ya kukataliwa kwamba siwezi kufanya chochote. Lakini changamoto ya pili ikawa ni kwenye upande wa fedha, kwamba ufanye nyimbo kwa wakati, zitoke kwa wakati, na ukizipeleka sehemu basi zikubalike. Kwa hiyo changamoto zilikuwa ni hizo kwamba unavunjwa moyo, lakini wako wengine ambao wanakutia moyo. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye ninathubutu na siamini kwenye kushindwa. Nilikuwa naamini kuna siku tu itafika, pale mahali ambapo natamani kufika Mungu atanifikisha. Kwa hiyo nilikuwa nafanya nikijua kuna mahali naelekea.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Lakini pia wapo vijana ambao sasa ndo wameanza mziki wa Injili na wanakutana na changamoto kubwa nyingi, na huenda labda changamoto wanazozipitia ni chache, ni ndogo kuliko nyinyi mlizozipitia. Kwa hiyo unawaambia nini labda neno lako labda kwa vijana hao ili wasije wakakata tamaa kutoka katika huduma hiyo ya uimbaji? Unawaambia nini vijana ambao ndo wameanza huduma?
Mimi cha kusema naweza nikamwambia kwamba huduma ya uimbaji sio sanaa. Na kataaga siku zote kwamba ni sanaa, kwa sababu sanaa inaisha. Lakini huduma ya uimbaji ni kitu ambacho Mungu amekiweka kwa mtu, kitakuwepo mpaka pale anapokufa. Kwa hiyo huu tunaofanya sisi ni utumishi, na kama mtu anajisikia anaweza kuimba, anaweza kuwahudumia watu, anaweza kuhubiri kwa njia ya uimbaji, kwa sababu kuna wengine kuongea hawawezi, lakini anaweza kuimba na watu wakasikia ujumbe wa neno la Mungu. Wasikate tamaa na wasimamie miiko ya Injili, watangaze Injili kwa moyo bila kuvunjika moyo. Nataka niseme tu kwamba huduma ni kama mtoto, huwa inaanzaga polepole, inaenda ikikua mpaka unapofikia hatua ya watu kukufahamu. Unakuwa umepita kwenye misukosuko mingi. Mimi nina ushuhuda wangu ambao ninapendaga kuusema kwamba mimi kuimba kwangu nilianza kuimba kwenye misiba. Nilikuwa nikisikia kuna msiba sehemu, basi ninachokifuata pale mimi sio kujua nani amekufa.
Lakini nilichokuwa nataka kwenda pale niimbe ili watu wanijue kwamba kuna mwimbaji katikati yetu. Na wakati huo sina wimbo hata mmoja. Kwa hiyo nilikuwa nikifika katikati ya watu nitaimba wimbo hata watu 8 Paradiso. Wakisikia sauti yangu ambayo ninaamini ni nzuri kuliko ya mtu mwingine, watajua kwamba kuna mwimbaji wa tofauti. Kwa hiyo nilitumia fursa hizo. Kwa hiyo ukipata fursa mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye unaimba unahisi ndani yako kuna uimbaji, ukipata fursa itumie kisawasawa. Popote pale unapoona kuna kusanyiko la watu, ujue kwako ni fursa.